Wa mithlu lafdhi almaitati, na mfano wa neno kilichokufa chenyewe, au Kiswahili cha zamani nyamafu. Nyamafu wanasema, yani nyama mfu, yani mnyama hakuchinjwa kafa, kibudu. Hili neno hili fi qawlihi ta'ala hurrimat alaykumul maitatu waddamu, ameharamishwa kwenu kula aliyekufa mwenyewe na damu imeharamishwa kwenu kunywa. Suratul Maida. Yahtamilu tahrima kulli maitatin, inawezekana kilichoharamishwa ni kila kilichokufa chenyewe. Wa yahtamilu tahrimu ma ada maitatil bahri, na inawezekana vilivyokufa baharini si haramu, kwani samaki tunachinja si pweza, ngisi, kaa, kamba hatuchinji. Sasa kama vimeharamishwa vilivyokufa wenyewe, vile havijafa wenyewe vimeondolewa vipi hapa? Ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuwekea sawa. Lianna lafdha amun, kwa sababu tamko hili ni pana, linahusu vilivyokufa vyovyote vya baharini na vya nchi kavu. Wakadha lafdhu dam yahtamilu, na vile vile tamko damu linabeba maana iradati addimai kulliha, kuzikusudia damu zote, aljamida wasaila, zilizoganda na zinazochuruzika, liquid na zile nyingine solid. Kwa mfano ini ukilitizama wenyewe dhahiri unaliona kuwa ni damu, na wewe ukitaka kujua lichukue ini bichi alafu litie kwenye blender alafu lisage. Utalisaga utaona utakachokipata, utapata damu tu, lakini kama vile imepungua kidogo kitu, inakuja kwenye chocolate zaidi rangi yake kuliko kuja kwenye wekundu. Wekundu wake unakuwa wa kiza kiza, lakini ini ni damu. Sasa ungechukua vile, ndio maana Mayahudi katika dini yao hasa Kiyahudi hawali maini, kwa sababu wanasema ni damu. Lakini mpaka leo hata watu wa afya wanatuhadharisha sana na mambo kula maini. Wanasema mara nyingi nyama akiwa mgonjwa basi maini yake yanakuwa vile si salama. Na si hatuna hakika sana juu ya ng'ombe hao wanaochinjwa na mbuzi hao na nyama tu. Lakini kuna watu wanapenda maini kwa kweli, mmoja wapo mimi nakwambieni. Tunakula maini kwa kweli, lakini wanasema maini ni kitu ambacho cha kutafuta uhakika sana, eh? Sasa nayo ni damu iliyoganda. Haya, kwa hivyo yanaweka au almasuha fakat, au yenye kuchuruzika tu, ya kumwagika. Pana maneno hapa, kuna baadhi ya madhehebu wakichinja mnyama kama mbuzi au kuku, bata, ng'ombe, halafu wanatafuta brush na sabuni wanamsugua kwenye shingo na sehemu zote za mwili wake kuhakikisha damu yote imeondoka. Sasa sisi humu masupu ya vichochoroni haya, likishachinjwa linatiwa maji mara moja tu bwa, alafu linakatwa katwa linatoka kwenye sufuria. Wakati mwingine unatazama sufuria ile sufu ina madamu, sasa ile sufuria supu ina madamu, linapwaga pwaga pwaga, ambayo ikichemka humo kwa humo imeondoka, eh? Na Wamasai na Wachaga wanakunywa damu kisusio. Wao wanakunywa kabisa, inapikwa inatiwa na chumvi, inakuwa kama uji vile. Na wengine wanaliacha linaganda linakuwa kama pudding, alafu wanakula kwa kijiko. Natoa kwenye bakuli linaganda asali, linakuwa tepe tepe kama uji wa sembe uliolala ule. Alafu wanakula kwa kijiko. Damu hii inatiwa na chumvi na nini. Nayo vile vile kiafya ina bakteria wengi sana damu. Na kama mnyama ni mgonjwa, damu yake ina wadudu wengi, na wengine hawafi kwa kuchemsha au kwa kupasha moto tu hawafi. Kwa hivyo nalo lina matatizo yake. Damu almasfuh iliyomwagika faqat. Fayakunu lafdhu almushtarak, basi tamko linakuwa la utata au la am au la upana au almutlaq au la kuachilia. Dhanni dalala, litakuwa siku zote onesho lake ni la dhana, linazua mijadala kwa wafasiri wa Qur'an. Lidalalati ala maana, kwa sababu linaonesha maana, wa ihtimali dalalati ala maana akhar, na kuweza kuwaoneshea maana nyingine au kubeba maana nyingine. Kwa hivyo linakuwa ni sehemu ya mivutano ya wanazuoni. Na wako samaki wana damu nyingi sana kama sehewa, kirungu mpweke sijui ndo anaitwa. Wako samaki wana damu nyingi zaidi kuliko samaki wengine. Halafu kuna samaki wengine kama vile hawana damu. Mmoja nguru. Yaani nguru unaweza kukata ukamaliza, unaitafuta damu yake iko wapi huioni. Aghlabu samaki mwenye nyama nyeupe anakuwa hana damu. Na yule mwenye nyama nyekundu nyekundu ukizakiza kama jodari hivi unaona damu yake nyingi. Na hao sehewa wengine wanakuwa na nyama nyeusi kabisa hata hailiki. Kwa hivyo damu. Haya, lakini haya ni maeneo ambayo wanazuoni wamevutana vutana kwenye viwango vya damu na damu ina maana gani na hivi, kwa sababu maonesho yake ni mapana, hayajaja moja kwa moja.
Uslubu albayani fil Qur'ani, mtindo wa kubainisha katika Qur'ani. Alquranul Karimu khalidun, Qur'ani tukufu ni ya kudumu, mahfudhun, imehifadhiwa, bihifdhi llahi ta'ala, kwa kuhifadhi Mwenyezi Mungu mtukufu, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa khuluduhu, na kudumu kwake, wa kaunuhu, na kuwa kwake, kitabu albashariyati, ndio kitabu cha watu, wa dusturuha na ndio desturi yake au katiba yake alabadi ya milele. Yaktadhi, kinahukumia, an yakuna bayanuhu, iwe kubainisha kwake, fil ghalib, mara nyingi, kulliyan la juz'iyya, ni ya kijumla, si ya kipengele kimoja kimoja, kwa sababu kitabu cha Qur'ani ni cha kudumu na kitafanya kazi kwa watu milele na milele. Sasa hakiwezi kuwa kizungumze kipengele kimoja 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 kimoja, kwa sababu maisha ya watu yanabadilika kila kila siku. Kwa hivyo Qur'ani inazungumzia mambo ya jumla, halafu nyewe mnaangalia kwa ujumla wake yanaingia kiasi gani katika hii aya au katika haya maelezo. Kwa hivyo mara nyingi Qur'ani inazungumzia mambo ya jumla, haizungumzii mambo ya kipengele kimoja kimoja kimoja, kwa sababu ni kitabu kinachofanya kazi kwa muda mrefu. Hakiwezi kuzungumzia mambo ya kila mtu mmoja mmoja mmoja. Watu wanabadilika, mambo yanabadilika siku hadi siku. Ianze kuzungumzia mswaki tangu ulikuwa jiti mpaka ukawa brashi, tangu watu wakitumia chokaa na jasi mpaka sasa wanatumia dawa za meno. Hiyo si kazi ya Qur'an. Qur'an inazungumzia usafi, inazungumzia mambo ya jumla, haizungumzii mambo ya reja reja. Wa ijmalian la tafsilian, na kwa ujumla, si kwa ufafanuzi, ili ufafanuzi uendelee kufanywa na wanazuoni miaka na miaka. Liyadhalla, ili iendelee Qur'ani muttasiman, kusifika, bisimatil muruna, kwa sifa ya unyumburufu. Muruna siku hizo na tafsiri unyumburufu, Kiingereza chake flexibility. Kama mtu Kiswahili hajui, sasa tufanye kazi ya ziada eh? Unyumburufu yani inanyumbuka nyumbuka, unakoipeleka inakwenda. Tuseme kama unga wa ngano, ukitaka kufanya mandazi, ukitaka kufanya chapati, ukitaka kufanya mikate ya maji, ukitaka kufanya visheti, ukitaka kufanya kaimati, unakubali kila unakopeleka, ndio unyumburufu, flexibility, ndio muruna. Unaweza kuusarifu unavyotaka. Sasa Qur'ani ina sifa hiyo, inanyumbuka, inakwenda kila namna unayoipeleka. Hatari. Washumuli, na kukumba. Qur'ani inakumba mambo mengi sana. Walumumi, na upana. Qur'ani inazungumza kwa upana sana. Waliyattasia, na ili iwe na nafasi, litaghtiyati alhajati, kuyakidhi mahitaji, fi kulli asrin wa zamanin, katika kila enzi na kila zama, kukidhi mahitaji ya watu. Waliyaftaha almajala, na ili ifungue uwanja, amama uquli lummati, mbele ya akili za umma wa Kiislamu, linadhari, kwa ajili ya kutizama, watadabburi, na kuzingatia, walimani, na kutia maanani. Imani, kutia maanani mambo. Sasa wanazuoni ndio kazi yao kuizingatia kila siku na kuitia maanani. Wala haichakai Qurani, tunachakaa sisi, lakini Qurani iko pale, iko pale pale. Lidha, kwa ajili hiyo, ihtaja alquranu alkarimu, imehitaji Qur'an tukufu, fi bayani, katika kuibainisha kwake, ila sunnati, imezihitajia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, litashrahahu, ili ziishereheshe Qur'ani, watuwadhihahu, na kuiweka wazi, watubayina, na kubainisha, ma khafiya minhu, kilichojificha katika hiyo Qur'ani kiwekwe wazi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mithlu, mfano, adadi rakaati salawati, idadi ya rakaa za sala. Qur'ani haikusema sala iwe na rakaa ngapi, imesema tu waqimu salata wa atu zakata. Vipi mtasimamisha sala? Raka ngapi alfajiri, raka ngapi adhuhuri? Zote kafanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzibainisha. Tumefahamiana? Kwa hivyo eneo hili ni eneo la kubainisha, na eneo la kubainisha kazi yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo idadi ya rakaa kwa mfano, akasema wa makadiri zakawati, na viwango vya zaka, kwamba katika ngano mtoe ngapi, katika mpunga mtoe ngapi, katika wanyama ngamia mtoe ngapi, ng'ombe mtoe ngapi, mbuzi, kondoo mtoe ngapi. Hizi kabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule waqimu salata wa atu zakata kwa ujumla, lakini ubainishaji anakuja kubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam makadiri, viwango, zakawati vya zaka, wa sha'air alhaji, na vielelezo vya hija, kwamba hija tumeambiwa tuhiji sisi, walillahi ala nasi hijjul baiti, Akataja baadhi ya mambo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akahiji, alafu akasema kwamba hijini kama nilivyohiji mimi. Kwa hivyo watu wamuige Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nini? Katika hija. Khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu za hija. Kwa hivyo walipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya, watu wakamwiga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kahiji mara moja na kafanya umra mara moja tu, katika ibada ambayo inashangaza kweli katika Uislamu kwamba Mtume sallam kahiji mara moja tu na kafanya umra mara moja tu. Mara alokwenda akazuiwa, afa akafanya tena umra, umratul qadha na hija. Hija yake moja, umra yake moja, basi ngome imekwisha. Na imetosha mpaka leo sisi kujua namna ya kuhiji. Ndio maana kuulizwa ni ibada gani ambayo Mtume Muhammad sallam kaifanya mara moja tu usipate kigumizi? Hija kaifanya mara moja tu, imetosha. Na mpaka leo watu wanahiji kwa kumuiga yeye, na yeye kahiji mara moja tu. Na kwa hivyo inatosha mtu kuhiji mara moja duniani, hata kwa tajiri namna gani. Hatukukatazi kwenda mara 5, 6, 7, lakini ikiwa mtume mwenyewe kahiji mara moja imetosha. Tena we nani utakuwa ukihiji mara moja isitoshe? Kwa hivyo hizo nazo akazibainisha mtume. Wa shurut al-uqudi wal ankihati, na masharti ya mikataba na ndoa. Mikataba yote ikiwa ni biashara, ikiwa kukodisha, na masharti yake yote yamebainishwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mambo ya ndoa hali kadhalika, vipi watu waoe, ijabu na kabuli, posa zinakwenda vipi, idhini, yote haya kayabainisha kwa vitendo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani haijazungumzia namna gani muoane, lakini imesema oaneni, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, na nyinginezo. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna. Lakini namna ya kuoana kaibainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha lam tu'raf, kwani mambo haya hajatambulika illa bisunnati thabitati ani rasuli, isipokuwa kwa sunna iliyosubiti kutoka Mtume sallallahu alaihi. Walilqur'ani alkarimi, na Qur'ani tukufu, asalibun, ina mitindo mutanawiatun mbalimbali, fi bayani alahkami, katika kubainisha hukumu. Wa talabiha ijaban au hadhara, na matakwa yake ya kuwajibisha au ya kukataza. Iktadhatha balaghatu, yameamuliwa na ufikishaji wake Qur'an. Balagha ya Qur'an ni ufikishaji. Liyakuna mu'jizan, iwe ni muujiza, mushawiqan, wenye kutia shauku, ba'ithan, wenye kuchochea, ala alqabuli, juu ya kukubaliwa, duna sa'min, pasi na kukata tamaa, wala malalin, wala kuchoka. Qur'ani haikatishi tamaa wala haichoshi kwa mtindo wake. Fataratan yu'abbiru an talabi bil amri, basi wakati mwingine inaelezea utashi wake kwa njia ya amri. Mithlu, mfano, anfiqu, toweni, waqatilu, pambaneni, wa ahsinu, nafanyeni vyema. Wataratan, na wakati mwingine bilafdhi alfardhi au alkitaba, kwa tamko la fardhi au kuandikwa. Mithlu qad faradha Allahu lakum tahillata aymanikum, hakika amelazimisha Mwenyezi Mungu kwenu kutengua viapo vyenu, Suratu Tahrim. Au kutiba alaikum siyamu, imeandikwa kwenu kufunga. Manake ni lazima mfunge na lazima mtengue viapo. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini ni maandiko yaliyowekewa wakati, yani lazima muisali kwa wakati sala, sio uisali unavyotaka wewe. Chakula chako unakula kwa time, tena sala kwa nini usisali kwa time? Kwa nani chakula cha asubuhi anakula usiku na cha mchana akaenda kila saa 11 alfajiri? Nani? Si una ratiba yako ya kula? Sasa kwa nini usiheshimu ratiba ya sala? Suratu Nisa. Wataratan yu'abbiruna, wakati mwingine inaelezea bima yatarattabu ala alfi'li, kwa anayotokana na kitendo, min khairin au husnin, katika khairi au uzuri. Mithlu walibasu taqwa dhalika khairun, na vazi la uchamungu hilo ndio bora. Maana yake kwamba vaeni vazi la uchamungu, kwa sababu vazi la uchamungu ndio vazi bora. Wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni wa mchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu ili mmalize vyema mambo yenu. Zamani wanakumbuka wazee wetu, tunalelewa sisi, wakati mwingine wazee wetu wanaacha kutoa amri, wanatushawishi.
Anasema nani mtoto wangu mzuri? Unanyanyua mkono, mie. Haya, kanunulie kahawa. Unataka kutumwa, lakini sasa unabembelezwa kwa lugha nzuri. Nani mtoto mzuri hapa? Mie. Haya, kanunulie kahawa. Haanzi tu, haya wewe nenda kanunue kahawa. Anakuhamasisha. Ndio malezi ya zamani. Unakumbuka bwana mkubwa? Yako wapi siku hizi albahari malezi haya? Tumekufa sisi au wamekufa wazee wetu? Kwa hivyo yameondoka. Kwa hivyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu anasema wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni wao wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama mnataka mmalize vyema, yani mcheni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani ina mitindo ya kushawishi na kuhamasisha kwa namna mbali mbali mbali, haizungumzi kwa namna moja tu. Kama hapa kasema tena waman yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna, na atakayechuma jambo jema na sisi tutamuongezea ndani yake jema. Kwa hivyo kama vile mema yamefanyishwa kama matunda mpaka ukahangaike ulichume. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu naye ukichuma jema naye atakuongezea nini? Je, maana yake anakuhamasisha upendelee kufanya mambo mema. Mitindo ya kusema katika Qur'an. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliofanya mema watalipwa mwema na zaidi ya mema walioyafanya. Sasa unataka nini tena? Ikiwa wema uliofanya utalipwa, halafu na zaidi, si mchezo. Kwa hivyo Qur'ani inazungumza kwa mitindo kama hiyo. Dhalikum azka lakum, hilo ndio takatifu zaidi kwenu, kudhibiti mitazamo, msitizame tu mali za watu. Nisema mali sishafahamika. Aya hii ilikuwa inazungumzia habari ya kudhibiti kutazama wanawake, wanaume wasiwatazame ovyo wanawake na wanawake wasitazame ovyo wanaume. Ndio aya hii ya Sura Nur. Dhalika azka, hapa Al-Baqara, lakini iko kama hii katika nini? Katika Nur, dhalika azka lakum, Nur au Ahzab ile. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihim wa yahfadhna furujahun. Kwa hivyo iko dhalika azka, hilo ndio jambo takatifu zaidi kwenu, eh? Maana yake inahamasisha. Na kweli ukitazama vizuri utajikera, huvipati vyote, ati utapata vyote. Sasa kazi yako kutoka kutizama tu. Ni sawa sawa kwamba huna pesa alafu unaingia supermarket kuna bidhaa za kila gharama unaangalia halafu unatoka. Maana yake nini? Si unakwenda kujiuzi tu. Kama huna pesa usende. Subiri pochi yako nzuri wingi. Sasa unafikiri kila kizuri unachokitazama utakipata? Vingine utavikosa. Unajikera nini? Ridhika na kile kile kisrepa chako ulichokipata nyumbani ndio hicho. Baki nacho mpaka upate uwezo utafute dubana nyingine uweke. Dhalika azka lakum. Wa ahyanan yakunu at-talabu ma yufidu bima yufidu al-ilzama lughatan, na wakati mwingine inakuja linalotakiwa kwa kile kinachofidisha ulazima katika lugha, kama aliposema walillahi ala nas, na ni haki ya Mwenyezi Mungu na ni wajibu kwa watu hajjul baiti, kuikusudia ile nyumba kongwe, man istataa ilayhi sabila, atakayeweza kwenda njia yake. Kwa Mwenyezi Mungu ni haki atendewe, na kwa binadamu ni wajibu watende. Yani hapa akatumia diplomatic language, lugha yake ya kidiplomasia. Ni kama vile babako kusema, wanangu nimekuleeni sana mpaka mlipofika, nilitumia pesa zangu wakati nyinyi wadogo, sasa na nyinyi mshakuwa watu wazima, mimi sina, lazima mtumie zenu. Anakusudia nini? Anakusudia mumpe njuluku, lakini anazungumza lugha ya kubembeleza hivi kama ya kushawishi, sio kaja tu nataka milioni 1 sasa, fanya utakavyofanya, mimi kesho niletee milioni 1. Huo dikteta. Lakini anasema wanangu, mmetumia nguvu zangu nyingi bwana mpaka mmefika hapo, kwa hivyo inshallah na nyinyi mtanijali. Hiyo ni lugha. Au watu wengine zamani wanataka kukupiga kirungu, wanakuambia aisee, una 1000 ya karibu hapo. 1000 ya karibu ndio nini? Kuna 1000 ya mbali? Kuna 1000 ya karibu hapo? Maana hebu nigaie shilingi 1000, lakini anazungumza una 1000 ya karibu hapo. Ile lugha anaipamba na ilegeza legeza kidogo isionekane kama nakuomba sana hivi na nini, Na mambo kama hayo. Ala? Haya bwana. Kwa hivyo yote ndani ya Qur'ani imo lugha za kubembeleza, lugha za ukali, lugha za wastani, zote zimo. Na ndio maana mtu ambaye anaisoma Qur'ani akaifahamu vizuri, na yeye vile vile katika uzungumzaji wake anakuwa na kila aina ya lugha na kila mitindo ya kusema. Na ndio maana wanaomsikiliza wanakuwa hawachoki. Kama ilivyo Qur'ani ukifahamu huchoki, kwa sababu ile mitindo ya kuzungumza. Hasa kuna mwingine mtindo wake ndio huo huo mmoja tu, akikaza kakaza, Na mwingine akibembeleza anabembeleza, mwingine anaanza kulia yeye katika kutoa mawaidha, madhambi yamekuwa mengi siku hizi. Watu badala ya kumsikiliza wanacheka, shekhe kaanza kulia. Umenifahamu? Kila mmoja na njia yake. Lakini ukipata njia nyingi unabadilisha mitindo kidogo, unakwenda hivi, unarudi hivi, unaingia katikati, unatoka, unacheza pembeni, viungo, unashambulia, na defend kidogo. Kuna wakati unatupa kijembe kidogo, alafu kuna wakati unarudi. Kuna wakati unaonekana kama umetukana, kumbe unapeleka tu ujumbe. Wote ni usemaji. Sasa watu wenzetu hawana uwezo huu, kazi yao kutu chokoza chokoza tu, si mwendo mdundo, uzi uko pale pale. Wa amma talabu tarki, ama kutaka kuacha, au alkafi, au kujizuia, anil fi'li, na kitendo, kutaka mtu aache asifanye kitendo au ajizuie na kitendo, wal hadri, na kukataza au kuharamisha, faqad yu'abbaru anhu binnahi, au yu'abbiru kama ni Qur'ani inaweza ikaelezea kwa kukataza, mithlu, mfano, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, msijiue wenyewe, ambayo ina maana pana sana hii ya kujiua mwenyewe, kujiua mwenyewe, kujipiga mwenyewe kisu, jambia, silaha yoyote ile, kujitilia sumu, na hata kufanya mambo ambayo yatakuwa yanaharibu afya yako na kukumaliza, nalo vile vile linaingia katika usijiue mwenyewe. Kwa hivyo wako wanazuoni wamepeleka huku, wamepeleka kule, lakini kujiua kwa vyovyote vile, kujidhuru haitaki vyovyote itakavyokuwa. Achilia mbali wewe, usende kwenye bangi wala sigara, nenda kwenye sukari tu. Wewe umekatazwa na daktari, umeambiwa wewe una ugonjwa wa sukari, alafu umekaa unalipiga halua kilo nzima, unatafuta nini? Halua ni halali kula, lakini wewe sasa ushaambiwa na daktari kwamba una tatizo la sukari. Sasa hujiui hapo, unajiua. Una bawasiri, halafu umekaa na nyama ya kuchoma, unatafuna nyama ya ng'ombe ya kuchoma, halafu ikatoke kwenye tundu ipi? Na wewe ni mgonjwa wa bawasiri, unajiua. Wala hakuna haja ya kuzungumzia tu mambo ya haramu, hata ya halali, achilia mbali ya haramu, ikiwa inakudhuru acha. Umenifahamu? Daktari kishakwambia wewe bwana, kwa wiki risasi zako tumia 2 tu, wewe unataka utumie risasi 4 kwa wiki, si unatafuta kufa? Si shafahamika jamani? Haya, huyu Albani alafu yeye ndo wa kwanza anayetoka anasema shekhe, punguza kidogo, punguza kidogo, punguza kidogo. Alafu yeye anasema sasa hivi bado. Wewe ndo unaambiwa na daktari risasi zako 2, sasa wewe unakwenda Dar es Salaam kutumia 3 za nini? Moja akiba akitokea jambazi na moja unaitumia nyumbani. Risasi 2. Kwa hivyo unajiua mwenyewe. Wala taktulu anfusakum, Suratu Nisa. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijitupe kwa mikono yenu katika maangamizi. Na hapa tunarudi tena kwa wale ambao hawataki kufahamu lugha. Hebu nani anaweza akajitupa kwa mikono yake? Jaribu kujichukua kwa mikono yako alafu ujitupe. Unaweza kujibeba kwa mikono yako alafu ukajitupa. Sasa maana yake nini usijitupe kwa mikono yako? Maana yake usiingie mwenyewe kwa khiari yako, kwa vitendo vyako katika jambo ambalo litakumaliza. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Zote zinaleta maana. Wala taqrabu zina, wala msisogelee zina, achilia mbali kuitenda, ichukulieni kama timing bomb, kama bomu lilotegwa. Ukiambiwa pale pana bomu limetegwa, unafanyaje? Utapita nje hiyo? Wala taqrabu zina, nayo iko hivyo. Wakad yakunu bil ikhbari, na inaweza kuwa kwa kutoa taarifa, bi anna alfi'la sharrun, kwamba kitendo hichi ni kibaya, au laysa min albirri, wala si katika wema. Hiyo ni lugha ya kubembeleza, lakini bado ni kukataza. Mithlu wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wasidhani kamwe wale wanaofanya ubakhili, bima atahumullahu, kwa alichowapa Mwenyezi Mungu, min fadlihi, katika fadhila zake, huwa khairan lahum, kufanya hivyo ni bora kwao, bal huwa, bali kufanya hivyo sharran lahum au sharrun lahum, kaandika ni sharran, sharrun, kasema sharrun lahum, Na huku khairan au khairun, khairan. Sasa hapo tena mambo ya irabu tutakwenda wala, lakini si mahala pake leo. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum, wasidhani kamwe wale ambao wanafanya ubakhili kwa kile alichowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake kuwa kufanya hivyo ni kheri kwao, bali hiyo ni shari kwao. Usifanye ubakhili, watoe. Maana yake nini? Maana yake anawakataza watu kufanya ubakhili, lakini kazungumza katika lugha nyingine, wasidhani kamwe.
Maka alijua kuwa mtu anayefanya ubakhili anafikiri kwamba anafanya jambo jema kwake, hafanyi jambo jema kwake, anajidhuru akifanya ubakhili. Na hata katika kanuni za uchumi, pesa ikikaa haizunguki, haina faida. Pesa nzuri ni ile inayozunguka. Pesa formula yake kama damu. Ukishakuwa na damu lazima izunguke. Sasa kama una damu yote imekaa kichwani, utakuja kupata matatizo. Damu yote ikikaa kiunoni utakuwa na tatizo. Lazima damu izunguke mwili mzima, na pesa vile vile izunguke. Kile kizunguka ndio uchumi unakuwa imara, sio ikae mahala pamoja. Kwa hivyo ubakhili ni sumu, na ndio maana zimeanzishwa benki ili watu waweke mafedha wapi? Benki zipate nafasi ya kuzunguka. Haya, Al-Imrani, laisa albirra, sio wema, antuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, kuelekeza nyuso zenu mashariki, mielekeo mashariki na magharibi. Walaisa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, wala si katika wema kuwa mtaingia majumba katika migongo yake. Kwa hivyo hizo manake msifanye mambo haya, lakini inakuja katika lugha kama ya kubembeleza hiyo. Wakad yakunu ta'biru bima taratabu ala alfi'li, na wakati mwingine inaweza kuwa maelezo kwa kile kinachopatikana katika vitendo, min su'in, ubaya, ushari au shari au dhararin au madhara. Mithlu ulaika lahumul la'natu, hao ndio yao laana ya Mwenyezi Mungu, walahum su'ud dar, na wana mji mbaya huko wanakokwenda. Kwa hivyo manake vitendo walivyofanya vikubaliki, ndio maana wakawa wana laana ya Mwenyezi Mungu na mji mbaya. Alafu aya nyingine akasema thumma kana aqibata alladhina asau su'a an kadhabu bi ayati llah, kisha ikawa hatima ya wale ambao wameufanya uovu ni kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Na aya nyingine inasema alladhina yuhsharuna ala wujuhihim, wale ambao watafufuliwa kwa nyuso zao ila jahannam, kwenda motoni, watasukumwa waanguke kiusouso kwenda motoni. Ulaika sharrun makana, hao ndio wenye nafasi mbaya. Kwa hivyo yote yanaonekana kuwa ni mambo mabaya wanakuwa nayo watu. Hadha wa inna litaghina la sharra maab, katika aya nyingine katika Sada sema pamoja na haya, na hakika kwa wanaofanya utovu wa nidhamu kwa Mwenyezi Mungu watakuwa na marejeo mabaya. Maab ni marejeo, la sharra maab, kweli mabaya marejeo watakayokuwa nayo. Dhalika adna alla taulu, Sura Nisa. Hilo ndio la karibu zaidi kwamba msifanye dhulma au msifanye upendeleo. Kwa hivyo wakati mwingine Qur'an inaweza kukataza jambo lakini kwa lugha ya kubembeleza, au inaweza kuamrisha jambo kwa lugha ya kubembeleza, au kwa lugha ya kushawishi, au kwa lugha ya kutoa taarifa. Kwa hivyo si lazima amri ije amri ya moja kwa moja, na si lazima katazo lije katazo la moja kwa moja. Utafahamu mwenyewe kwa akili yako. Yako mengine yanakuja direct, mengine indirect, mengine moja kwa moja, mengine kwa lugha ya pembeni kidogo na ya mzunguko. So kama hivi umekaa mahala hivi alafu anakuja mtu mzima, anasema mwanangu, na mimi naweza kukaa hapa. Alafu nafasi yenyewe ndio hiyo moja tu. Maana yake anakuambia nini? Ondoka nipishe mie. Lakini lugha aliyokuambia sasa hiyo, hapa panaruhusiwa kukaa watu, si unaona mimi nimekaa. Ukijibu namna hiyo maana hujafahamu alichokisema yule mzee, ile lugha. Au anakuja penye kahawa hivi hapo sasa, natamani kahawa lakini pesa ndo sina, na nyinyi mnakunywa kahawa pale. Maana yake nini? Anaomba ninunulieni, nyinyi mtaka kwambia mwanangu nunulieni kahawa, anabadilisha lugha tu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo hiyo ndio lugha, polite language. Sasa Qur'an wakati mwingine inatumia lugha za namna hiyo, unatakiwa ufahamu wewe unayesoma sasa. Usifikiri kila mahala lugha itakuwa kavu tu inakuja moja kwa. Wa hadhihi, na hizi hapa baadhi qawaid al-istinbat, baadhi ya kanuni za kuchipusha hoja sasa katika Qur'an. Ukizingatia kanuni hizi hapa utafahamu mambo mengi katika Qur'an. Kaziweka. Hebu tuitazame kanuni ya mwanzo. Kullu fi'lin, kila kitendo, adhamahu Allah, kakitukuza Mwenyezi Mungu, au madahahu, au kakisifu, au ahabbahu, au kakipenda, au waada bihi khairan, kaahidi kwa kitendo hicho kulipa khairi, au wasafahu, kakielezea bilistiqamati, kwa msimamo, au aksama bihi, kakiapia, fahuwa mashru'un, basi hichi kinatakiwa kitekelezwe kwa mujibu wa sheria. Nisikilize vizuri maneno mwanzo. Kullu fi'lin adhamahu Allah, kila kitendo ambacho Mungu kakitukuza katika Qur'an, au madahahu, au kakisifu, au ahabbahu, au kakipenda, au waada bihi khaira, au kaahidi kwa kitendo hicho kwamba atalipa khairi, au wasafahu, au kakielezea bilistiqamati kuwa ni cha msimamo, au aksama bihi, au kakilia kiapo, basi kitendo hichi fahuwa mashru', kinatakiwa kifanyike kwa sababu kimewekwa na sheria.
Lakini mushtarakun baina alwujubi wan nadbi, kinashirikiana baina ulazima na usunna au nadbu. Kinaweza kuwa lazima, kinaweza kuwa si lazima, lakini bado ni kizuri. Kwa hiyo itategemea kilivyokuja, kinaweza kuwa ni lazima na kinaweza kuwa si lazima. Kama alivyosifu Masjidi Quba akasema, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wamo watu wanapenda kujisafisha kila wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, nyie ahlu Quba, Mwenyezi Mungu anakusifuni kwamba mnapenda kujitoharisha kila wakati, mnafanya nini cha ziada ambacho wenzenu hawafanyi? Wakasema, sisi tukaenda kujisaidia, kwanza tunaanza na mawe, halafu ndo tunatumia maji. Umeona? Yani wanajisafisha kwa viwango vikubwa zaidi, kwa sababu wakati ule maji ni shida. Kwa hivyo ukitumia maji kidogo, mara unabakia na uchafu. Kwa hivyo kwanza unasafisha kwa mawe, alafu unakuja. Kwa mfano leo mtu akaingia chooni akatumia tishu kwanza, alafu akatumia maji, ina maana atatumia maji kidogo. Kwa hivyo wakasifiwa kwamba yuhibuna an yatatahharu. Halafu pia walikuwa na perfume au manukato fulani hivi, wakitoka chooni wanajipaka. Kwa hiyo mtu akitoka chooni ananukia pia. Unaona hata watu wanaokuja kwenye mambo ya tablighi wale kutoka Pakistani, India, unaona wengine akitoka chooni unaona anachukua kama haludi anajipaka tena miko. Yuhibbuna an yatatahharu. Kwa hivyo inakuwa ni sunna kuwa mtu akijisafisha vizuri zaidi na akawa ananukia, ni sunna kuliko kusema tu anakwenda kavukavu. Kwa hivyo kikisifiwa kitendo kinaweza kujenga sheria. Kanuni ya pili, kullu fi'lin talaba ash-shari'u tarkahu, kila kitendo ambacho mweka sheria ametaka kiachwe, au dhammahu, au kakiponda, au laanahu, au kakilaani, au shabbaha fa'ilahu, au akamfananisha aliyekitenda bilbahaimi, na mnyama, au bishayatini, au na mashetani, au adabihi, au kakikemea, au huwa rijsun, au huwa hicho ni kichafu, au fiskun, au uovu, fa huwa ghairu mashru'in, hicho hakijawekwa kisheria, hakikubaliwi kwa mujibu wa sheria. Haya, kanuni ya pili, kullu fi'lin talaba ash-shari'u tarkahu, kila kitendo ambacho mweka sheria ametaka kiachwe, au dhammahu, au kakiponda, au laanahu, au kakilaani. Kakiponda manake kakipa sifa mbaya, au shabaha fa'ilahu bilbahaimi, au akamfananisha anayekitenda sawa sawa na wanyama, au bishayatini, au akamfananisha na mashetani, au adabihi, au kakikemea, au huwa rijsun, au akasema hicho ni kichafu, au fiskun, au kiovu, fa huwa ghairu mashru'in, basi hicho hakitakiwi kwa mujibu wa sheria kufanya. Mushtarakun, kinashirikiwa baina tahrimi wal karahati, baina uharamu na umakruh. Itategemea kimekatazwa kwa kiasi gani, au kimekemewa kwa kiasi gani, au kimepondwa kwa kiasi gani. Kinaweza kuwa haramu au kinaweza kuwa makruh. Kwa hivyo utaona kanuni ya kwanza inazaa mambo mawili, wajibu au mandubu. Kanuni ya pili inazaa haramu au makruh. Kwa hiyo unazipata sheria zote nne hapo kwa kanuni hizo mbili. Kanuni ya kwanza inazaa sheria mbili, lile la wajibu na lile la mandubu ambalo tunaliita sunna sisi. Kanuni ya pili inazaa la haramu na la karaha. Kwa hivyo tutapata sheria nne hapo. Na kanuni ya tatu na ya mwisho, kullu ma ahallahu Allahu, kila alichokihalalisha Mwenyezi Mungu, au adhina bihi, au akakipa idhini akakiruhusu, au rafaa aljunaha, au akaondoa kikwazo, au alisra, au mzigo, au alharaja, au haraja na junaha vinakaribiana, vyote ni vikwazo, lakini haraja ndio kusudi ubaya au ubaya, au alithma, au kaondoa dhambi anhu na kitu kile, fahuwa mubahun, basi hicho ni halali, maadhunun fihi, kimeruhusiwa shar'an, kwa mujibu wa sheria. Hizi kanuni tatu zikuongoza kama vile muhtasari wa somo lote alilosomesha nyuma huko. Kanuni ya kwanza inazungumzia mambo mawili, jambo ambalo ni la wajibu au la sunna ambalo ni mandubu. Ikiwa Mwenyezi Mungu jambo hilo kalitukuza, akalisifu au akalipenda, akaahidi kheri, au akalielezea kwa ni la msimamo, au akaliapia, basi ama litakuwa ni wajibu ama litakuwa mandubu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi jambo la asifu jambo alafu likawa baya, halitukuzi jambo alafu likawa baya. Alafu kanuni ya pili, lile aloliponda akataka liachwe, akalilaani au akamfananisha mwenye kulifanya na mnyama au na mashetani, akaliahidi kwamba atalipa, ataadhibu, au akalisema kuwa ni chafu au ni uovu, basi hilo ni la kuachwa tu kwa mujibu wa sheria. Sasa ama litakuwa haram au litakuwa makruh, itategemea uzito wenyewe wa jambo lilivyo. Na kanuni ya mwisho ni lile ambalo kalihalalisha au karuhusu lifanyike au kaondoa kikwazo juu yake au mzigo, Au ubaya au dhambi kaondoa, basi hilo litakuwa ni halali na limeruhusiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.